Kama kweli mnahitaji manispaa ya Songea iwe jiji, lazima yako mambo lazima mkakubali yafanyike ili hatimaye muone matokeo yake, faida yake. Lakini yale mambo ambayo mnadhani yanahitaji masahihisho, mnayo fursa ya kukaa. Kwa mfano, jambo moja nililoliona na mimi nadhani hili ni muhimu sana mkakaa, na bahati nzuri mkuu wetu na wilaya yetu imepata mkuu wa wilaya mpya ambaye mkikaa naye, kaa na manispaa na mbunge, naweza mkajadili. Moja ambalo naliona bado nilileta changamoto na ambalo mlifanyia hiyo kazi ni pale ambapo tulikubaliana kwamba mabasi yakifika shule ya Tanga usiku yashushe abiria pale, daladala zibebe abiria kuleta. Kwa hiyo unaweza ukaona wakati mwingine basi likija pale usiku hizo daladala hazipo, lakini basi lile linalazimika kushusha abiria pale wote, na linaondoka kule shule ya Tanga, basi tupo linakuja mjini. Hili nalo linatakiwa kulifanyia masahihisho. Mpango ni mzuri, lakini fanyeni maboresho ili wananchi wa mkoa wa Ruvuma wanaotumia ile stendi waweze kunufaika, waondoke, waondoshe manunguniko. Hili tumelisikia, tumelipata, na hata mwenyewe nimesafiri, nimefika pale usiku, nimeona hiyo hali. Sasa mimi nilituma gari yangu ikaja kunichukua. Je, mwananchi mwingine? Kwa hiyo mimi nadhani mwenyekiti wa chama, viongozi wa meza kuu, na bahati nzuri mkurugenzi yupo, mstahiki meya yupo, kaeni liwekeni vizuri hili. Kama hakuna athari yoyote, hakuna sababu mtu akashuka shule ya Tanga, hakuna usafiri, alafu anangoja usafiri pale asipate. Wengine wanachukua bodaboda, hela ni nyingi kutoka pale mpaka, lakini pia hata usalama wao ni mdogo, sababu tabia ya madereva boda wachache tabia zao sio nzuri. Walio wengi wana tabia nzuri sana, wachache wakikudondosha wanakuacha hapo hapo, hawana kitu. Kwa hiyo mimi nadhani hili linazungumzika, linarekebishika. Hii Songea ni ya kwetu, Ruvuma ni ya kwetu, na hizi shughuli tunazofanya ni za kwetu. Lengo ni kuboresha. Unapoboresha hata nyumba unapowezeka, ukiona bata halijakaa vizuri unaizua, unagonga upya. Hata ukuta unatibua, unagonga upya, au sio? Sasa hata ile wala sio mwarobaini, wala sio nini, wala sio Biblia wala Qur'an. Mnaweza mkarekebisha baadhi ya vipengele vikawasaidia wananchi kurahisisha, na wakatuona hili jambo letu